Bwana, leo nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ukuu wake na utukufu wake. Ni baada ya yule mtoto Alex. Kama mnamkumbuka, mtoto huyu alichomwa na moto, yani alimwagiwa mafuta taa halafu akawashwa na kiberiti. Na kwa mujibu wa majirani wanadai kwamba dada yake ndo alinunua mafuta. Hata dada mwenyewe alikiri kwamba ndo alinunua mafuta taa, lakini kuna mtu ambaye alikuwa anaitwa Mchaga huko jirani yao ndo alomrushia kiberiti na kumchoma huyo mtoto na kupelekea kuungua vibaya, kama unakumbuka vizuri. Na chanzo cha kufanyiwa hivyo, inasemekana alichukua shilingi 1000 ya dada yake hapo nyumbani. Kwa hiyo alipochukua shilingi 1000 ndo wakati dada mtu analalamika lalamika huko na majirani kumsikia na bwana Mchaga kumsikia, ndo akammwagia mafuta taa na kumchoma huyo mtoto. Kiukweli aliungua vibaya. Lakini pia nawashukuru sana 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 Watanzania wa ndani na nje ya nchi ambao mlijitolea kwa ajili ya kuhakikisha kwamba huyu mtoto anapata matibabu. Kuna ambao walinitumia pesa bila hata kumjua huyu mtoto, walituma pesa. Nakumbuka nilipokea pesa kutoka Sweden, nilipokea pesa kutoka Canada na sehemu nyingine nyingine. Watu walituma pesa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mtoto atibiwe apone. Na kwa bahati nzuri mtoto huyu alipata matibabu, japo dada yake alimtorosha, alikimbia naye baada ya kuona kwamba majirani wanamzonga, alimtorosha na huko alikoenda naye hali ya mtoto ilikuwa mbaya, lakini tulifanya jitihada za polisi mpaka akafanikishwa mtoto akarudi. Na alivyorudi mtoto huyu alipelekwa hospitali ya taifa ya Muhimbili na alipata matibabu mazuri ikiwa chini ya ustawi wa jamii. Mtoto alitibiwa vizuri na hatimaye mtoto Alex amepona kabisa na anaendelea na maisha yake kama kawaida. Na kama unakumbuka vizuri, mtoto huyu alikuwa anaishi na dada yake. Mama yake alikuwa haishi naye kwa sababu mama yake alikuwa anafanya kazi za ndani sehemu na alikuwa ni mzazi amejifungua. Lakini tulifanya jitihada za kuhakikisha kwamba mama anapatikana na anakuwa karibu na mtoto wake kipindi chote cha matibabu. Na ndio ilivyokuwa mpaka mtoto ameruhusiwa kutoka hospitali, mpaka dakika hii yuko na mama yake. Na ile michango ambayo Watanzania mlitoa, zile pesa ambazo mlitoa ndio zilizosaidia pia mama kuweza kupanga chumba cha karibu na eneo ambalo anafanya kazi na kumchukua mwanae na kuishi naye na watoto wake wengine kuishi nao, akiwa bado anaendelea kufanya kazi zake hizo hizo za ndani ile sehemu ambayo alikuwa anafanya. Sasa nimezungumza na Alex mwenyewe ambaye anawashukuru sana Watanzania ambao mlijitoa kwa hali na mali kwa ajili yake.
Naendelea vizuri.
Umepona?
Eh.
Hauna maumivu tena?
Ah, ah.
Sasa hivi unafurahi uko na mama?
Eh.
Dada yule ulionana naye yule alikuunguza
Alikujaga.
akasemaje?
Alikuja akachukua unga akaondoka.
Alikwambiaje?
Hakusema kitu.
Alikukuta na mama? Kaka.
Mama alikuwa ameenda kazini. Nashukuru Red Cross kunisaidia mpaka nimepona. Nashukuru na Watanzania wote kwa kunisaidia mpaka nikatoka kule. Nashukuru sana. Nashukuru na madaktari na manesi waliokuwa wakinitibu. Nashukuru pia na ustawi wa jamii walionisaidia mpaka nikatoka. Nashukuru sana.
Lakini pia vile vile nilizungumza na mama wa mtoto ambaye naye pia ametoa shukurani zake nyingi sana kwenu kwa kumwezesha. Kwa sababu ukiachilia mbali Watanzania ambao wako nje ya nchi ambao walituma pesa, lakini pia vile vile Watanzania ambao wako hapa hapa Tanzania walimtumia pesa huyu mama. Na mwenyewe anakuambia wakati mwingine alikuwa akiamka anapokea hata shilingi 500, hata shilingi 1000, lakini inategemeana na mtu ambaye alikuwa ameguswa na uwezo wake. Kwa hiyo hizo hizo ziliweza kusaidia na kufanikisha mtoto kupona na mama kuweza kupata wepesi wa kwenda hospitali, nauli, kumpelekea mtoto chakula na nini na kila kitu.
Kweli ninashukuru sana, na kwa hilo sitasita kuwaombea,
Amen.
na Mungu wa mbinguni awabariki.
Amen.
Na vile vile natoa shukrani kwenye redio yenu. Mungu awabariki. Yaani sikutegemea kwamba mtakuja kunisaidia. Na redio huku Tanzania ni nyingi, hata huku Dar es Salaam ni nyingi, lakini nashukuru sana redio yenu, na Mungu aibariki, iendelee vizuri na isaidie na wengine ambao hawajiwezi kama mimi.
Amen. Amen. Amen.
Wabariki sana.
Amen. Maana ukutegemea kama mwanao angepata.
Sikutegemea kabisa. Ile hela ilinisaidia sana kwa upande wa kupeleka chakula hospitalini, mimi mwenyewe nauli, na nililipa hospitalini,
Na nyingine si ndio umeweza kupanga chumba.
na nyingine nikapangia chumba. Ikabaki kidogo kwa ile hela iliyobaki ya walio yule mtu aliyechangia hela ya mtoto ya kuchukulia bima. Kwa kweli ilibidi nichukuemo kidogo nilipe nyumba, na nikikamilisha cheti cha kuzaliwa nitaenda kumchukulia bima, nitaongezea nyingine.
Kwa sasa hivi unakaa na mwanao.
Nakaa na watoto wangu sasa hivi.
Yule mwanao mkubwa.
Yule Yule binti sikai naye.
Umemwacha kule.
Nimemwacha kule. Niko na Alex hapo nyumbani. Endelea ile kazi kwa sababu sina cha kuanzia. Ningepata msingi wowote ule ningeweza kuiacha. Nikae kabisa nafanya kazi zangu kwa uhuru, narudi nyumbani kwa uhuru. Yaani ninashukuru sana, Mungu awabariki. Nilitafuta sana hii siku. Nilitafuta sana hii siku kushukuru watu walionichangia. Nashukuru sana watu walijitoa kunirushia. Yaani nashukuru sana.
Walikuwa wanakuingizia hela kwenye namba yako hiyo.
Mungu awabariki kwa kweli. Japo misukosuko mingine ilijitokeza ikapita, lakini Mungu alionekana kabisa kunitendea. Nashukuru sana. Na mimi mwenyewe ndio nilikuwa nimejifungua kwa operation. Ninashukuru. Mungu awabariki.
Sawa, amina.
Na wewe mtangazaji, Mungu akubariki.
Amina.
Akuongezee siku kabisa.
Amen.
Na redio yenu naiombea isimame, izidi kusaidia na wengine kama mimi.
Amina.
Wote walioniandaa kwenye mitandao na ambao wako nje ya nchi, ambao siwajui, walioguswa, kwa kweli ninatoa shukrani zangu kwao.
Ya nchi.
Mungu wa mbinguni awabariki sana. Na kila aliyechangia. Nikiamka tu hata asubuhi nasema Mungu wa mbinguni mbariki hata huyo alipotoa aongezee pengine. Hata 100. Ninashukuru sana. Kwa sababu 100 kuipata sio kazi. Ni kazi ngumu sana. Ninashukuru sana.
Hatimaye sasa hivi mambo yamekuwa mazuri. Mtoto yuko mwenye furaha tu sasa hivi, yuko na mama yake, ana furaha zote. Na kaniona kanikumbuka, kaniona kafurahi, anasema nimekukumbuka ulikuja kule Kimara, nimekukumbuka ni wewe. Kaniona kafurahi. Kwanza nimependa kwa sababu ni mtoto mwenye kumbukumbu. Ameshukuru mpaka amewashukuru ustawi wa jamii, kitu ambacho kimenishangaza. Yaani sio rahisi kwa mtoto kusema nawashukuru ustawi wa jamii. Umeona eh? Kwa hiyo ni mtoto fulani hivi ambaye anaufahamu. Kwa hiyo shukrani nyingi zije kwenu na Mungu awabariki sana Watanzania wote ambao mlijitoa kwa ajili ya mtoto huyu. Usiache kutembelea katika YouTube channel yangu na usiache kusubscribe.